Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kwanza nipende kumshukuru Rais wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kwa kutusapoti vijana mpaka leo hii tunapata manufaa kidogo kupitia mchezo wetu huu wa boxing. Nipende kumshukuru na kwa support aliyoweza kutufanyia si vijana mpaka leo hii, hata wale vijana wanaokuja hapo mbeleni watanufaika kupitia huu mchezo wa boxing kwa sababu Samia ameweka nguvu kule, ameweka nguvu kwa upande wetu si mabondia. Nipende kumkaribisha waziri wa michezo Profesa Kabudi aweze kutokea kwenye hilo pambano letu la tarehe 26 mwezi huu. Litakuwa ni faraja kwetu sisi mabondia, uwepo wake kwenye hiyo fight itakuwa ni faraja kwetu sana kwenye mabondia. Maandalizi tumejiandaa vizuri pamoja na uongozi wangu mzima wa Mafia Boxing Promotion mpaka hapa tulipofikia. Ni sehemu nzuri kwa sababu game hii inayokuja ni game kubwa. Wanasema ni fight ya kihistoria. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ukubwa wa hiyo fight. Samia ni bondia mzuri, bondia mkubwa, bondia ambaye katengeneza jina kubwa hapa Tanzania. Nimejiandaa vizuri kumkabili kwa sababu nimeshaangalia game zake zote hadi ile game ya Masaki ile aliyocheza na Kidunda, zote hizo game nilikuwepo, nilicheki. Kwa nimemtrainia vizuri kuja kumkabili kwenye game ya tarehe 26. Kwa hiyo nimemwangalia vizuri bondia, uzuri wake na madhaifu yake, uzuri yani mazuri yake nimeyachukua na mabaya yake pia nimeyachukua kwa ajili ya kuja kumkabili. Ndio maana fight hiyo ikaitwa KO ya mama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia lazima, sababu nimeandaa, kama Mwenyezi Mungu akisaidia kabisa KO lazima itamuhusu kwa sababu nimemtazama vizuri. Kwa hiyo akija ovyo ovyo kwa vurugu vurugu zake za ovyo ovyo nilivyomtazama, kwa hiyo anaweza simaliza hata raundi ya 3 au ya 4 kwa sababu nimejiandaa vya kutosha sana. Anaweza simalize. Unajua wanasema kwenye mafanikio hakukosi maadui. Unajua watu wengi hata Watanzania wengi asilimia zao kubwa wapo upande wa Samele kwamba Samele anaweza nisitoboe mimi kumpiga, yani ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mimi kumpiga. Lakini niwaambie tu Watanzania, niwakumbushe, mimi Frank hapa Shagembe, mimi ni bondia na ni bondia ambao na nachukua vitu vingi sana. Sio kwa hapa, mimi target yangu mimi ni kufika mbali. Leo hii nikisema eti Asamele nishindwe kupigana naye, target yangu itakuwa ni ipi sasa kama atashindwa kupigana na Asamele? Kati ya Asamele huyu ni kama daraja tu la mimi kupita, mimi kwenda mbele kufanya vizuri kwenye international huko.
Wakaribishwa Tanzania kuelekea fight hiyo ya tarehe 26 pale Masaki.
Nipende tu kuwakaribisha Watanzania wajitokeze kwa wingi kuja kunisupport Frank Shagembe na waje kwa wingi kwa sababu siku hiyo itakuwa ni pambano la kihistoria. Kuna historia zitatengenezwa, kuna historia zitavunjwa. Kwa hiyo naomba Watanzania wajitokeze kwa wingi kuja kunisupport mimi Mtanzania mwenzao, kwa sababu nitakuwa na jambo langu kubwa pale. Kama wanavyomjua Samele, wanavyohisi wao ni bondia mgumu, lakini mimi kwangu nahisi ni bondia wa kawaida tu ambao atanipa challenge, lazima atanipa kwa sababu ni bondia, lakini nimemwandalia surprise kubwa ili kuaminisha Watanzania mimi Frank ni nani na Frank nina kitu gani ambacho nimejiandaa kwenye hiyo fight ya tarehe 26. Kwa hiyo Watanzania, naombeni msikose kuja kumtazama Frank Shagembe. Tumejiandaa vizuri na uongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion. Ewe Mtanzania, karibu kwenye Knockout ya Mama Season 2. Unakosaje kimfano?
Knockout ya Mama Season 2 ni kitu ambacho kinakuja, ni burudani tofauti kwa sababu mechi nyingi za kimataifa na ni mechi zote za kimataifa, sio ni mechi nyingi, hamna buti ambayo ya ndani. Kwa hiyo naomba mashabiki wa Mafia Boxing pamoja na mashabiki wa masumbwi Tanzania na nje ya Tanzania mje kwa wingi, mje kuangalia burudani ya kutosha ambayo inayofanyika Masaki tarehe 26. So ni burudani sana. Yaani unaambiwa Waswahili chelewa chelewa utakuta mwana sio wako, lakini ni burudani ambayo yani sikwambii Mafia Boxing ambayo umeiandaa kikubwa, uwepo usikose, usikose mapema tu. Nashukuru sana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kuambia wadau wa ngumi, wapenzi wa ngumi, naongea kama Fadhili Majia Mfupa wa Sokwe aka Kiepe Nyani. Nitakuwepo ndani ya Superdome tarehe 26 mwezi wa 12 kwenye knockout ya mama, na pia naishukuru Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kutuandalia knockout ya mama, na pia napenda kutoa shukrani kwa rais wetu Mama Samia kwa kutupa motisha au kwa kutuongezea chachu ya kuwa tunataka kufanya vizuri zaidi. Kwa mara ya kwanza ndio atakuja kuangalia Mfupa wa Sokwe Kiepe Nyani Tanzania 1.
Tukutane Zedom pale Super Masaki waje kuangalia nini ninachokifanya.
Tanzania One, hapo hapo tubarikie kwenye Tanzania One. Unakwenda kupigana knockout ya mama. Bila shaka Mheshimiwa Rais atakuwa anaangalia kupigana kwenye title hii ambayo imepewa heshima ya rais wa nchi. Wewe binafsi kama bondia unajisikiaje?
Kwanza nashukuru sana kwa sababu hii itakuwa ni zawadi kwa mara ya kwanza, kwa sababu mama nilimwahidi sana nitamletea WBC Africa atie baraka. Safari hii mama atakuwa anatuangalia live kabisa pale wakati tunafanya matukio magumu sana. Na na imani siwezi kuiangusha taifa langu kwa sababu bila mama hamna kitu. Kwa hiyo yani sina mengi ya kuongea sana. Nilikuwa napenda sana ujue yani wapenzi wa ngumi, wadau wa ngumi wajitokeze kwa wingi pale Superdome Masaki waje kuangalia Kiepe Nyani Mfupa Sokwe anavyofanya, kwa sababu safari hii mama yuko mbele pale. Kwa hiyo nitampa surprise mama, ni hawezi kuamini kitu ambacho nitakuja kumfanyia. Bwana, surprise ni kubwa sana. Kuna vitu vizuri nimeviongeza kwa sababu ya Mama Samia. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi waje kuangalia, kwa sababu rais anaingia ndani kuja kuwasupport watoto wake, na sisi watoto tumeandaa zawadi kubwa sana kumuonesha mama hichi ndio kitu ambacho sisi tunakifanya kwa miaka yote. Magumu yatakuwa mepesi, naamini kabisa hamna magumu yanayodumu. Kwa hiyo sina mengi, kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu tukutane pale Superdome Masaki.
Mimi nashukuru Mungu nimejiandaa vizuri, na pia nashukuru Mungu vile vile kwa sababu mpaka sasa hivi sina injury aina yote. Kitamu leo kwa hamu, tungojee, kuna mengi mazuri yanakuja huko mbele. Swala la kujiandaa liko sawa, maandalizi yameisha, nasubiria muda na wakati tu jambo kukamilika, tufanye ambacho kitakachotupeleka pale Masaki ndo. Yaani tufanye kitakachotupeleka Masaki ndo.
Pale.
Kwa hiyo Watanzania waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, kwa sababu najua wamenimisi na watamani kuona vizuri zaidi. Kwa hiyo karibuni sana na nimeandalia vitu vizuri. Na mtaona tena wao, mtaona ngumi tofauti na wao.
Ndio.
Maana wengi wameshazoea wao, looping right, hamtoiona tena. Njoo muangalie kipi ambacho nimeandalia chingine.
Hapo umesemaje hapo, irudie vizuri hapo.
Wao wamezoea kuiona wao looping right. Looping right. Kwa hiyo hawatoiona hiyo, kuna chingine kizuri ambacho kitakuwepo nje ya wao.
Kwa kuna vitu vipya sasa hivi unaenda kuvitambulisha pale.
Yaani kutambulisha maneno knockout ama season 2. Unajua jinsi ya mpinzani anavyokuja ndio unavyocheza. Kwa hiyo yule Mfilipino alikuja kwa kiwango kikubwa, tukampandishia level. Wengine wakija kwa kiwango kidogo, tunawashushia level. Kwa hiyo mimi natoa zawadi kutokana na wastani wa mtu jinsi alivyo. Haiwezekani mtu wa kwanza nikampa zawadi sana na mtu wa mwisho, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi nampa mtu kitu ambacho anakuja nacho. Kwa hiyo ukija kujifanya wewe ni mkali, mimi nitakuonyesha ukali zaidi yako, kama mimi ni mkali zaidi yako. Kwa hiyo ukija kiwango kidogo utacheza kama mdogo mwenzako. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwafundisha, sio kuwapiga.
Unawaelekeza, unacheza huku unatoa maelekezo.
Nacheza kunatoa maelekezo. Maana nikasema na kauli yangu naisema kila siku kwamba hupangi na panga. Ninachoahidi tu kwa mazoezi ninayofanya safari hii na ninavyozidi kujiangalia, yani nazidi kuwa na roho mbaya kiasi cha kwamba ni nashindwa kuelewa nitafanya kipi na kipi cha kuua.
Yaani maana yake yale mapigo ya kuwa yako mengi sana unashindwa.
Yaani nakwambia kwa zoezi ninalofanya sidhani kama mtu anaweza kumaliza, ila tuangalie Mwenyezi Mungu naye kapanga nini.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.